Gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey?
13 jir uur leh waa Soomaaliya meeshani. Gabadha waxaa la sheegay inay uur leedahay intaasay leegtahay. Anu maba aaminsanay gabadha inay 13 jir tahay. Waxaan aaminsanahay inay ka yar tahay oo 8 sano 7 sano jirto. Laakiin waxaa la sheegay dhakhtarkii baadhay inuu sheegay gabadhan inay uur tahay, da'deedina waa 13 baa la sheegay.
Ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Dhacdooyinka maalmaha ka dhaca Soomaalida gudaheeda amaba qowmiyadda Soomaalida la yidhaahdo maalinba meel ayay taagan tahay. Ugu dambayn gabar yar oo 10 jir ah ilaa iyo 14 jir ah ayaa uur leh, sida ka muuqata muuqaalka hordhaca ah ee aad soo daawateen. Ninka uureeyey ma waxay kula tahay waxa uu waayey qof la da' ah amaba isaga ku qanacsan oo ka weyn? Waa maya, balse waxa ay tahay in naloo soo waaritay dhaqamo xunxun oo ummadda Soomaaliyeed aanan meel dheer gaarsiinin. Gabadhan oo aad daawateen oo da'deedu tahay 14 sano waxa uureeyey nin weyn. Qaabka uu uureeyey iyo cilladda dhacday iyo sababta uu u sameeyeyba waynu daawan doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtaan aad idin kugu maclina oo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Gabadhan oo 14 jir ah ayaa la uureyey, kufsi wadareed ayaa loo geystay, dhibaato xoogganna waa ay ku dhacday gabadhan. Balse waxaa jirta isla gabar kale oo iyadana dalka Kenya lagu soo bandhigay oo Jeffrey Mosiria nin la yidhaahdo uu ku soo bandhigay, iyadana trading ayay ka noqotay bartaas iyo TikToka, iyada oo ay xaalkeedu uu marba meel sii marayey. Ugu dambeynsa dowladda ayaa la wareegtay oo qaab kale ayaa loo gabagabeeyey. Balse gabadhan waxaa la sheegayaa in lagu uureeyey si sharci darro ah, la kufsaday, aysan u dulqaadan karin. 14 jirna waa dareemi kartaa inay saqiir u tahay. Aynu fiirina muuqaalkeeda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, lianna gaalada qaar waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo, ilmaha yar.
13 jir uur leh waa Soomaaliya meeshani. Gabadha waxaa la sheegay inay uur leedahay intaasay leegtahay. Anu maba aaminsanay gabadha inay 13 jir tahay. Waxaan aaminsanahay inay ka yar tahay oo 8 sano 7 sano jirto. Laakiin waxaa la sheegay dhakhtarkii baadhay inuu sheegay gabadhan inay uur tahay, da'deedina waa 13 baa la sheegay. Waad aragtaan hadda waa waddankii weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ma sheegi karo micnaha qisadan siday ku dhacday, ma ogiba anigu. Dhakhtarka oo duubay oo ma arkay fiidiyoguna ole waxa weeye waa run weeye, gabadhan oo uur weeye, 13 jir weeye, meesha ka dhacdayna waa Soomaaliya. Laakiin waxaa isweydiin mudan sidee ku dhacday sidani. Waa dhibta xitaa waxaan arkaya xitaa waxa culimo waaweyn oo leh carruurta iyo yar baa la guursan karaa. Iska daa waxa weeye waaba in gabadh waxa weeye 13 jir waa islaam weyne, 8 jir ayadoo dhalan baba xitaa hal jir baa la isku meerin karaa baa la yidhi. Marka hadda waxa weeye waxaa isweydiinta ma waxay tahay gabadhan ma la kufsaday? Horta kufsi hadday tahay kufsi laguma uroobo oo gabadha haddii la kufsado uur ma noqoto. Laakiin waxaa isweydiin mudan gabadhan ma nin baa guursaday? Ma nin baa guur may ahayn, ma nin baa kufsaday oo kufsigii kale ee waxa weeye loo xalaaleeyey oo meel lagu tuuray oo aabaheedii hooyadeed baa qashin ku tuuray gabadha? Waa su'aal isweydiin mudan. Anigu waxaan la yaabanay ka mid tahay. Aad baan islaamayaa. Bal hoosta ku soo qora qofkii wax waxa weye dhammaystiran ka og.
Ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Nimekauliza, oye.
Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Oye.
Wacha nikwambie.
Eh.
Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Uko na miaka ngapi wewe?
Eh? Eh?
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14. Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake?
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi? Wewe Wamba, wewe ndio baba.
Wewe ndio baba.
Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba.
Ni baba yake inaitwa hivyo lakini
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Eh, si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hii uliforge wapi? Mzee bwana, angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar Ahmed Ahmed Yusuf Yusuf. Eh? Wewe unakula mtoto? Mzee umechukua mtoto. Eh? Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda aka fake birth certificate, ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia. Sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Abdiqafaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Haa.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyada.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Mukta.
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habaryar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Yeah, ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Tufanye examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wajisi umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa ana enjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oh,
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Oh,
You know, this a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako. So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz. Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu vile imetengenezwa, ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii.